Karibu wateja zangu, hii ndiyo guest yangu.
Sijui sikujui.
Njoo huku.
Kweli samahani,
Wapi?
Nasikia?
naomba.
Kaa pembeni, wewe tulia, tulia, tunamaliza mwenyewe hapa.
Oya, sasa kuanzia sasa hivi sikuita katika kazi yangu.
Au
Una
Unamharibia mwenzako alikuwa anapepetesha.
eh? Eh?
Watu wafanye usafi, fanye usafi, fanye usafi.
Eh, boss, tunafanya boss.
Vipi? Rafiki yangu vipi?
Vipi vipi? Wewe sikia.
Umekuja?
Oya wewe.
Sikia, sikia nani njoo, njoo tonge nani?
Sikia basi.
Wewe mchukue baba, mwambie nani hapa.
Wewe. Oya wewe.
Njoo kwanza. Ongea naye vizuri.
Sikilize bwana.
Sikiliza sisi.
Sikia basi, ngoja basi kwanza.
Wewe si umetukuta.
Sawa, nachosema menye viazi.
Hebu njoo tuongee pembeni. Njoo, njoo, njoo. Wewe mwelekeze baba vizuri. Mwelekeze sehemu. Sikia, njoo, njoo. Sikia, sikia. Wewe hukuwepo kwenye mchezo, unaharibu.
Mchezo mnaigiza.
Yule mgeni wangu
Mambo.
Umekuja kufuata nini hapa?
Oh. Nimekuja tu kumsalimia mama.
Mama unaniitia nini? Na kama ndo huyu ananiita, mimi simuwezi kumsikiliza kitu chochote kile. Kwa sababu nilishamkatalia mara ya kwanza. Bado tena akamtuma Chandimu. Tayari natarajia kuwa mke wa mtu. Na mama mwenyewe unafahamu, mimi ni mke wa mtu mtarajiwa. Basi kama ni huyu amekuja hapa nyumbani, sihitaji kusikiliza mazungumzo yake yoyote. Naomba uondoke.
Bwana, mimi sina cha kukusaidia. Nadhani umemsikia mwenyewe anachoongea.
Nimesikia. Nimesikia. Unajua mama, mimi ni muelewa sana na hata kurudirudi kwa Mwanne ni kwa sababu tu upendo wangu wa dhati ndani ya moyo ambao nilionao. Na mwanzo kweli aliniambia, mimi nikahisi labda Mwanne anamtania. Lakini kama hapa pia amerudia kusema yeye ni mke wa mtu, mimi sidhani kama kuna haja ya kumsumbua. Mimi ni muelewa sana Mwanne na naomba unisamee pia kwa usumbufu wangu ambao nimekupatia. Lakini kuanzia leo mama, nimebless mahusiano yake na basi tabaki tu kama family friend.
Haya, hamna shida. Karibu tena.
Naondoka.
Haya, karibu.
Bye.
Hebu nenda.
Asante mama.
Karibu.
nishampanga Chandimu pale, kila kitu kimeenda sawa. Wewe ndio kwa hivi. Huu ni mchezo tu.
Ni mchezo tu, sio ofisi sio yako.
Yaani mchezo. Ya, mchezo unaofanya hapa ni kwamba nimemwambia yule demu kwamba ofisi ya kwangu, kwa hiyo tunadanganya.
Hey!
Hebu tulia basi.
Hey!
Tunadanganya tu hapa, tunacheza ni stili basi mwenzako. Na muda gani huku?
Lakini sasa hiyo isijirudie, sio nzuri hiyo, sio adabu nzuri hiyo.
Ni leo tu imetoka.
Sijawahi kwenye guest kule kusema hata siku moja kwamba mimi ofisi yangu sio, umeelewa bwana?
Yashapita, yashapita.
Lazima tu nikufundishe maisha unavyotakiwa kukubali hali zote.
Ni stili mtu mzima mwenzio bwana, ni stili kidogo.
Kwa hiyo hapo ili na mimi niingia kwenye huo mchezo unafanyaje?
Nikija pale na kufokea fokea, fanya fanya usafi pale meza. Sawa Vipi bwana?
Sawa. Ili wewe kule Bongo Movie wanakuchukua wewe.
Wewe hiyo ananichukuaga zako nafanya serious kule.
Wewe jitu la maigizo maigizo hii.
Acha jikaushe sasa. Twende bwana wewe. Tushapatana hapa act kama wewe nani sasa hapo, legea legea kidogo.
Bosi sasa.
Bosi mimi na wewe acha ujinga wako.
Yani okay. Okay, sasa oh. Nani sasa bosi?
Weka vizuri vipi? Weka vizuri kila kitu. Baby niko poa.
Uko sawa?
Niko okay. Sijaumia.
Hujaumia?
Niko sawa.
Chande.
Sawa eh? Huyu ndio yule mtu anakuambia kwamba ni mfanyakazi wangu mkubwa mkubwa kidogo na yeye.
Kam.
Maji kubwa maji kajaa. Mwezi hujakomaa. Umesikia bwana? Chap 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 baba. Futa hapo. Alafu viazi mmenye.
Bwana acha ujinga bwana, nachoka, unanipigaje hivyo? Wewe sikia, ondoka bwana. Hii sehemu ni ya kwangu. Ai, naharibu wewe. Ondoka hapa. Hii ofisi yangu ana bosi, toka hapa.
Wewe njoo nawe na nini sasa?
Wewe una akili. Ni kule nimekubali. Unanipigia nini sasa hapa?
Na wewe umezoea kupiga sana.
Wewe babako naye yupo kwenye mfumo bwana.
Mfumo gani wewe unanipiga piga kama mpumbavu?
So hayupo kwenye mfumo.
Kama nye viazi, toa koti lako. Vua koti hilo.
Bwana mzee, turudisha hata miale makofi ameniingia bwana, nisamee bwana.
Rudisha, vua koti hilo.
Geuka bwana kidogo bwana, nikuonje.
Wewe vipi rafiki yangu wewe?
Yes. Unazalilishana vitu vidogo vidogo na wewe.
Sio nakudhalilisha, unavaaje suti?
Katika ofisi sio yako. Unavaje suti ofisi sio ya kwako?
Karibu, si tulijipanga jamani, tumekuwa kama familia sasa, mbona mnakuwa hivi?
Ah, mna bwana na wewe ulipitiliza sasa. Sasa kuna kupiga makofi?
Hapana. We mchezo baba, hujamwambia mchezo hapa hadi mkaondoka.
Kwa nini ukupiga makofi mzee?
Sikata kunogeza kazi. Sasa skoti langu hilo na wewe.
Haya sasa jamani, kikao. Hebu wewe changamka changamka basi bwana. Kikao ni hivi. Mwaruvanda, mimi ni mtu ambaye kipindi nakuwa, kipindi cha Mwingereza, nilikuwa nafanya kazi kwa wazungu. Kulikuwa kuna mzungu mmoja yuko pale Kariakoo anaitwa Livingstone. Sasa Livingstone mimi ndo nilikuwa mfanyakazi wake wa ndani, kuandaa watoto kuwapeleka Lumumba.
Oh.
Alikuwa na mwanae anaitwa Lumumba.
Lumumba.
Lumumba alikuwa ndo mwanae wa kwanza. Kulikuwa kuna Lumumba, alafu kulikuwa kuna Likoma, alafu alikuwa na mtoto wake mwingine anaitwa Agrey. Hao walikuwa ni mapacha wale, Agrey na Likoma.
Ndio maana tunasikia kuna mitaa Likoma, Grey.
Sasa sosi ya hayo yote yalianzia hapo kwa mzee Livingstone. Mtaa wa Livingstone ndo ana mtaa wake pale. Kwa nini nimekurudisha miaka ya nyuma kidogo? Kwa sababu mimi napenda ahadi za kizungu. Tunavyokubaliana jambo saa 7 saa 7. Jambo saa 4 saa 4. Sasa tumekubaliana muda saa 7. Saa 7 imefika. Simuoni huyo muoaji.
Mzee bwana, sasa iko hivi, nimekuja naye muuaji. Muuaji ndio huyu hapa.
Ashu bastard kinyesi. Ha? Mwaruvanda, tunataniana.
Hapana.
Huyu ndio tajiri. Wewe ndio tajiri.
Ndio mimi tajiri.
Wewe si kijiko.
Ndio kijiko eh.
Kweli ukistaajabu ya Musa hujayaona ya Firauni, ukistaajabu ya Diamond hujayaona ya Alikiba.
Wanakujua?
Tunajuana vizuri huyu. Sasa pale Livingstone pale street ndo nimeuza nyumba na ndo maana sasa hivi nimekuwa tajiri.
Wewe utajiri wa kuuza nyumba hii?
Hebu nipigie pasi maana mimi anielewi hata kidogo.
Mzee sikiliza, yani hapa ilivyo ni kwamba huyu ni inawezekana ukawa unamjua nyuma, lakini sasa hivi ana pesa.
Huyo nyuma namjua vizuri, nyuma namjua huyo vizuri huyo.
Kumbe unamjua nyuma vizuri?
Yaani huyo mimi nyuma namjua vizuri. Wewe nyuma nakujua.
Mkojani, shika adabu yako. Daima mbele nyuma mwiko. Mimi na wewe tunafahamiana toka kitambo, sio nyuma unanijua vizuri.
Ili jinga nini linaniletea maneno ya vijiweni kwa mke wangu? We vipi wewe? Wewe una
Mume wangu, wewe ndio umeanzisha mada za kijinga.
Sio za kijinga, mimi nyuma namjua huyu. Nakujua toka zamani.
Toka kitambo tunafahamiana, sio nyuma.
Sasa kwani nyuma ni nini? Si zamani? Afu wewe sikia bana, mambo yako ya vijiweni usiniletee hapa kwenye familia yangu.
Jamani.
Na kuvuruga sasa hivi.
Jamani mzee.
Sasa hivi nakuvuruga.
Babangu, baba.
Basi.
Wewe kamlete bwana harusi tu huyu chizi namjua huyu.
Baba, naomba nisikize maneno machache nakwambia. Huyu ndio bwana harusi.
Wapi?
Huyu ni kijiko namfahamu, lakini kijiko huyu sasa amebadilika sana. Sasa hivi ana nyumba yake, ana maisha yake mazuri, na ndio maana anataka kuwa na mke ili aweze kwenda vizuri kimaisha. Na wewe mzee unajua ndoa ni baraka. Ndoa inapopiga hodi ndani ya nyumba yako ni malaika mwema amekupigia hodi. Ukiifukuza umemfukuza yule malaika mwema mzee wangu.
Huyu ni shetani. Wewe si uliniambia nikutongoze zinduna kale kabinti kule guest.
Hayo yote yamepita bwana, tugange yajayo.
Alafu kuganga yajayo umekuja kwa mkweo unaniletea letea upuuzi upuuzi ambao hauna maana.
Kwani tatizo ni nini? Yale mengine
Tatizo ni tabia zako za kishenzi na kujua.
nishaachana na hizo tabia bwana Mkojani. Mimi sasa hivi nimekuwa mtu malaika mwema sasa hivi bwana.
Mume wangu, hebu msikilize na huyu ana haki ya kusikilizwa, eh? Sababu kila binadamu anafanya mambo, anatubu, anaamua kuwa mstaarabu. Msikilize na yeye.
Sasa huyo alichotubu ni nini hapo?
Mimi nimekuwa mtu wa ibada sasa hivi.
Sio msikilize.
Ana swali sasa hivi haendi kabisa kwenye maklabu manini.
Sasa wewe bwana, swala la ndoa hapa linawezekana. Lakini kuna vitu vitatu unahitaji ubadilike kama kweli unahitaji kuwa mkwa wangu. Cha kwanza, uache pombe za kijinga.
Siku nyingi nishaacha.
Cha pili, mkapime afya. Cha tatu, ufue soksi, ufue.
Kwenye swala la afya kidogo
Yaani kidogo kiaje?
Napata mashaka kidogo kwenye swala la
Sasa kwa wewe ninavyokujua siwezi kupiga goti naye kama hujapima afya, ukacheki afya ndo uje hapo uje kumuoa mwanangu.
Jambo zuri hilo.
Sasa hilo unakataa nini hilo?
Sio upande wangu mimi. Nahofia upande wa mwanae kwa sababu huyo mtoto wake mimi kodi zake ninazo.
Sasa wote wawili mnaenda kupima. Wewe na binti yangu, na swala hilo nakukabidhi wewe mke wangu.
Sawa.
Kutokana mimi na mambo mengi siwezi kwenda mpaka mahospitalini huko kama kichaa. Mambo ya kucheki afya kufanyaje, utasimama wewe na Chandimu muhakikishe tunapata vipimo vilivyonyooka.
Mzee, haina neno hilo. Kwanza mimi nimelisadiki vyema kabisa na Mungu akubariki sana, kwa sababu wazazi wachache sana sasa hivi wenye akili ya kuambia vijana wao wakapime kwenye swala la ndoa. Wazazi wanasahau.
Wewe ufue nguo bwana.
Kwenye swala la kufua nguo mzee wangu hilo halina shaka. Ila tu kuna kitu kimoja kwenye swala la kupima afya, mimi kusema kweli ni ngumu upande wangu.
Basi hakuna mke. Na haturudishi kitu.
Mzee anapima afya.
Anapima afya apimi?
Anapima afya. Sema anapima afya.
Unapima upimi?
Nitapima uzito.
Sasa hivyo kwa nini mimi nafanya?
Wewe mbona
Afya, nitapima afya.
Namtandika kweli huyu mkuu, usiniletee ujinga bwana, usiniletee upuuzi bwana.
Nitapima afya.
Tusumizane kichwa bwana. Mimi na mambo mengi. Utapima afya upimi?
Afya nitapima mzee mpaka hapo.
Utafua nguo ufui?
Mfuaji si ndio huyu mwanao unayetaka kumuoa?
Kwa mimi nakuozesha dobi au mke?
Karibu wateja zangu, hii ndiyo gesti yangu. Jisikie nyumbani, sogope karibu mpaka vyumbani. Indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu.